BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza bei za mafuta kwa mwezi Januari 2024 ambazo zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kama kawaida, mamlaka huwa inapanga bei hizi kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, wastani wa mwenendo wa bei hizi za mafuta katika soko la dunia ama Platts quotations. Lakini pia huwa tunaangalia gharama za uingizaji katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga ambazo ndio tunazochukulia mafuta kwa sasa. Tunaangalia gharama ya thamani ya shilingi kwa dola ya Kitanzania ambazo ndio zinatumika kununua mafuta haya, kwa dola za Kimarekani, samahani. Pia tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta yanafika Zanzibar. Tunaangalia halikadhalika kodi na tozo za serikali, na mwisho lakini sio kwa umuhimu, huwa tunaangalia kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Baada ya kuangalia vigezo hivi, ndipo mamlaka inapanga bei za mafuta, ambapo kwa mwezi Januari 2024 bei zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, mwezi Disemba bei ilikuwa shilingi 2910. Kwa mwezi Januari bei itakuwa shilingi 2893. Bei hii imepungua kwa shilingi 17 ambayo ni sawa na asilimia 0.58. Lakini bei ya dizeli ilikuwa shilingi 3168 kwa mwezi Disemba. Kwa mwezi Januari itakuwa shilingi 3101, imepungua kwa shilingi 67 ambayo ni sawa na asilimia 2.12. Kwa upande wa mafuta ya taa, bei kwa mwezi Disemba ilikuwa shilingi 3300. Bei kwa mwezi Januari 2024 itakuwa shilingi 3200, imepungua kwa shilingi 100 sawa na asilimia 3.03. Na kwa upande wa mafuta ya ndege, bei ya mwezi Disemba 2023 ilikuwa ni shilingi 2973. Bei ya mafuta ya ndege kwa mwezi Januari itakuwa shilingi 2825, imepungua kwa shilingi 128 ambayo ni sawa na asilimia 4.98. Naomba kurudia, bei kwa mwezi Januari zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli itakuwa shilingi 2893. Kwa upande wa dizeli itakuwa shilingi 3101. Mafuta ya taa itakuwa shilingi 3200 na kwa mafuta ya ndege itakuwa shilingi 2825. Ndugu waandishi wa habari, sababu kubwa za kupungua kwa bei hizi za mafuta kwa mwezi Januari ni kupungua kwa gharama katika soko la dunia, lakini pia kupungua gharama za uingizaji mafuta pamoja na usafirishaji. Hizi hasa ndo zimepelekea bei za mwezi Januari kupungua bei. Ndugu wananchi, mamlaka inaendelea kuwahimiza kudai risiti za kielektroniki kila mnaponunua mafuta na kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.